Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi Hilal Seif Riyami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Nam, safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania na serikali ya Msumbiji zimekubaliana kuimarisha na kuboresha mashirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara na uwekezaji ili kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati kufanya shughuli zao kwa urahisi. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Mashirikiano hayo yamesainiwa Ikulu jijini Dar es Salaam wakati ya ziara ya kikazi ya siku 3 hapa nchini ya Rais wa Msumbiji Daniel Chapo. Mara baada ya kikao kati ya ujumbe wa Tanzania na Msumbiji, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgeni wake Rais Daniel Chapo wa Msumbiji wamezungumza na waandishi wa habari kueleza walioyazungumza.
Katika eneo la biashara na uwekezaji, tumekubaliana kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kati yetu, ikiwemo kuwawezesha wajasiriamali na wafanyakazi wadogo na wakati kufanya biashara kwa urahisi, yani tuwe na simplified trade regime. Tumekubaliana pia kuharakisha uanzishwaji wa vituo vya pamoja mpakani, sababu sasa hivi watu wetu wanapita kwenye mipaka ya Msumbiji kupitia Ruvuma na huku upande mwingine, lakini kunakuwa na shida za watu kupita, kuchekiwa vitambulisho na mambo kama hayo. Lakini tukianzisha kituo kimoja cha biashara ambapo watu watapita vizuri pale Mtambaswala, tutarahisisha zaidi biashara zetu.
Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema majirani hawa wawili wamejadiliana na kukubaliana kufanya kazi kwa karibu kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi hizo mbili, kukabiliana na uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi na ujangili.
Tumejadiliana kuhusu masuala ya amani, usalama na utengamano wa bara letu la Afrika, ambapo pamoja na masuala mengine tumekubaliana kufanya kazi kwa karibu katika makubaliano au kukabiliana na uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi na ujangili. Halikadhalika, nimetumia pia fursa ya mazungumzo yetu kumshukuru kwa ahadi yake ya kumuunga mkono mgombea wetu wa Tanzania kwenye kinyang'anyiro cha mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, Profesa Mohamed Janabi.
Kwa upande wake, Rais wa Msumbiji Daniel Chapo amesema ziara yake itahusisha pia kuitembelea Zanzibar kama sehemu ya kuimarisha mashirikiano kwenye sekta ya uchumi wa buluu.
Kwamba tumekubaliana kuanzisha maeneo mapya ya ushirikiano katika maeneo ya uchumi wa buluu. Kesho tutapata fursa na heshima ya kipekee ya kutembelea Zanzibar, ambapo tungependa kushirikishana uzoefu hasa hasa katika eneo la utalii, lakini pia uchumi wa bluu
Hasa katika eneo la utalii, lakini pia Msumbiji e Tanzania.
kati ya Tanzania na Msumbiji.
Já sabem que os nossos dois países são banhados pelo mar e há muita riqueza no mar e é importante haver experiência, a troca de experiência entre os nossos dois países.
Kama ambavyo mnajua, nchi zetu zinazungukwa na bahari na kuna utajiri mkubwa sana baharini, na ni muhimu sana kuwepo na mashirikishano ya uzoefu kati ya nchi hizi mbili.
Também queria aproveitar esta ocasião.
Aidha, nchi hizo mbili zimetiliana saini mkataba wa kubadilishana wafungwa utakaowezesha kubadilishana wafungwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla kuutumia uhuru wa vyombo vya habari kuhabarisha umma, lakini kuweka uzalendo wakati wakifanya kazi zao.
Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji tuzo za Samia Kalamu, Rais Dr. Samia amesema jambo ambalo ameahidi mara kwa mara kwa wanahabari ni kukuza uhuru wa vyombo vya habari, hivyo uhuru uliopo uendane na uzalendo.
Katika mambo niliyoahidi ni kuleta au kukuza uhuru wa vyombo vya habari, na hili takwimu zinasema wenyewe kwamba Tanzania uhuru wa vyombo vya habari ni mkubwa na unakuwa siku hadi siku. Lakini kuwa na uhuru wa vyombo vya habari maana yake si kukosa uzalendo kwa nchi yako. Uhuru wa vyombo vya habari, zungumza, sema, chambua, lakini uzalendo uwepo. Hapa ndipo ulipozaliwa, hapa ndipo ulipotoka, hapa ndipo utakapomalizikia. Na wengine hata ukienda nje ukimalizikia huko, tunakuja kuchangishwa huko, jamani, arudishwe huko huko, utarudi. Kwa hiyo Tanzania ndio baba, ndio mama, ndio kila kitu. Niombe sana tupende nchi yetu.
Aidha, Rais Dr. Samia amepongeza waandaaji wa tuzo hizo kwa kubeba ajenda ya nchi na dunia kwa ujumla kwa kuzingatia pia eneo la nishati safi.
Nimefarijika kwamba kuna waandishi ambao wamejikunja maalumu wanaandikia nishati safi ya kupikia na mazingira. Hili limenipa faraja sana, na niwaombe sana muendelee nalo ili wananchi wetu wajue kwa nini sasa watumie mkaa unaozalishwa na STAMICO, kwa nini watumie majiko banifu, kwa nini watumie majiko ya umeme mdogo, kwa nini hivyo, na kwa nini wasikate miti. Kwa sababu sasa hivi takwimu zetu zinasema Tanzania tunapoteza ekari 400,000 plus kila mwaka kwa kukata, kupikia na matumizi mengine. Tunapoteza msitu ekari 400,000 na sasa mwananchi aweleweshwe. Na linanipa faraja kwamba ishu za mazingira nazo mmezipa umuhimu wake.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mipaka ya uhuru wa habari kwa kuzingatia usalama wa taifa na maadili ya Tanzania.
Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru kwa vyombo vya habari katika ibara ya 18, lakini inaweka mipaka hiyo katika ibara ya 30. Naomba waandishi wa habari wenzangu, tunaposoma ibara ya 18 ya katiba kuhusu uhuru wa vyombo vya habari, tusome pia ibara ya 30 inayoweka mipaka, na katika mipaka hiyo mojawapo ni maadili, usalama wa taifa na mambo mengine, ili tunapoandika habari zetu zizingatie hayo.
Kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi wa 10 mwaka huu 2025, Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Zanzibar imekuja na mwongozo wa viongozi wa dini katika uchaguzi na kuukabidhi kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, katika mazungumzo yao na Rais Dr. Mwinyi yaliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar, amesema mkakati wa kamati hiyo ni kuhakikisha mazingira ya uchaguzi yanakuwa ya amani muda wote.
Manabii waliotangulia, Nabii Isa, Nabii Zakaria, Nabii Yahya, walikuwa wanaomba amani, wanataka amani siku ya kuzaliwa, amani siku ya kufa na amani siku ya kufufuliwa. Na mimi naongeza kwamba kamati hii vipindi vitatu na si kama alivyotaka manabii, na sisi tunataka vipindi vitatu hivi vile vile. Amani siku ya kupiga kura, watu wawe huru, wapige kura uhuru, wakijitapa wenyewe.
Amani siku ya kuhesabu kura ya pili, hapana kizuizi, kila mtu anani, yako wazi mambo, na amani siku ya kutoa matokeo ya kura.
Chombo cha kidini kinachohitaji ni amani na utulivu. Kwa mpaka leo imetufikia sisi, na sisi tumepokea kutoka kwa waliotutangulia, tunaendeleza jambo hili.
Wakizungumzia kitabu hicho, viongozi hao wa dini wamesema kimeelezea mambo mengi ikiwemo namna dini zinavyozungumzia masuala ya amani na uchaguzi.
Elezea uchaguzi ni nini. Tunataka watu wetu wajue ya kwamba hata kwenye dini swala la uchaguzi lilikuwepo, na kwamba uchaguzi si sababu ya watu kuitalifiana, bali ni kuchagua, na iwe iweje, mmoja atakuwa rais, mmoja atakuwa mbunge, mmoja atakuwa mwakilishi kwenye, haiwezi kutokea mkawa wote watatu. Kwa hiyo dini inasema nini kuhusu uchaguzi?
Mara nyingi shughuli zetu zinakuwa ni mazungumzo. Kwa hivyo si aghalabu sana kuisikia kamati inafanya kazi katika vyombo vya habari. Mara nyingi ni mazungumzo, panapotokezea jambo tunakuwa tunamuita kwa sababu ni nasaha zaidi ambayo ndio tunayoifanya. Lakini pamoja na hilo huwa tuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanya kamati. Kikawaida kuna kamati kuu ambayo ndio inaundwa na viongozi wakuu wa hizi taasisi, kwa sababu kamati ni ya taasisi.
Kwa upande wake, Rais Dr. Mwinyi ameishauri kamati hiyo kuwakutanisha wanasiasa, kufanya mijadala ya pamoja kuzungumzia umuhimu wa amani ya nchi pamoja na kudhibiti viashiria vya uvunjifu wa amani kabla na baada ya uchaguzi.
Mustakabali wa nchi yoyote ile ni uwepo wa amani. Kwa hivyo tukiwa tuna kamati zinazofanyia kazi amani kabla haijavunjika ni jambo la msingi sana. Nawashukuru sana kwa kuja na mwongozo wa viongozi wa dini kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na mwongozo kama huu. Nashukuru kwa kunipatia nakala hii, nitaisoma vizuri na ni mategemeo yangu kwamba viongozi sote tutausoma mwongozo na tutauzingatia.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Uongozi wa Markazi Imamu Rahil pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu waishio kata ya Buswelu, halmashauri ya wilaya Ilemela mkoani Mwanza, wametoa wito kwa wahisani, wafadhili na wadau wa maendeleo ya jamii kuwashika mkono katika ununuzi wa kiwanja ili kuweza kupanua ukubwa wa markazi hiyo pamoja na nyumba ya ibada. Saadi Suleiman anaarifu zaidi.
Yajibu, inapasa, an yataadaba, ajipambe kwa tabia nzuri, alwaladu, mtoto, min sigharihi, kuanzia udogo wake. Ahmadu, Ahmadi, waladun, ni mtoto, saghirun, mdogo sana kiumri, lakinahu, lakini yeye, adibun, ni mwenye adabu mno. Walihadha, na kwa ajili hiyo sasa, yuhibbuhu, anampenda yeye, abuhu, baba yake.
Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu ya kwamba Bismillahirrahmanirrahim, wal asr, na hapa kwa wakati wa alasiri, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Kupitia aya hizi tunafundishwa ya kwamba tukitumia wakati wetu vibaya tutakuwa ni wale miongoni mwa waliopata hasara, na tukitumia wakati wetu vizuri tutakuwa ni miongoni mwa wale waliopata manufaa. Hii leo tumekutana hapa katika kuzungumzia fursa hii ya kupata kiwanja hiki, kwani kiwanja hiki kina manufaa kwetu.
Elimu ya dini inamfanya mtu kuwa na maadili, uwajibikaji na uadilifu.
Kutokana na idadi kubwa ya vijana kwenda kusoma katika markazi hiyo kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, imepelekea eneo hilo kuwa finyu na kuulazimu uongozi kutafuta eneo ili kuweza kuongeza ukubwa wa markazi hiyo, msikiti pamoja na madrasa ya kusomea.
Kufuatia ni changamoto hiyo, tulijaribu kuona uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba tulipewa kiwanja ambacho kina takriban square mita 4250 na tukaelezwa kwamba tunatakiwa tulipie kiwanja hicho ndani ya siku 90, takriban kama milioni 16, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kulipa takriban milioni 4, bado tuna deni la takriban milioni 12. Na nipende kutoa wito huo kwamba tusaidiwe na wahisani ili tuweze kununua kiwanja hicho, lakini pia tuanze ujenzi wa madarasa, ujenzi wa msikiti, lakini pia ujenzi wa nyumba za walimu.
Tunakuombeni sana kutusaidia, mutie pesa tunayodaiwa, na ikiwezekana wale wenye uwezo ambao wanaweza kutusimamia wakatuwekea madarasa hapa, wakatujengea msikiti hapa, ili Mungu aabudiwe katika eneo hili.
Uwepo wa markazi hii imekuwa ni faraja kwa wazazi kutokana na elimu kubwa wanayopatiwa watoto wao.
Kiukweli mimi kama mzazi ninafurahi leo watoto wangu, ninajivunia kwanza watoto wangu kuwa hapa madrasa, kwa sababu ni mwanzoni na sasa ni vitu viwili tofauti.
Malezi ni mazuri, yanafurahisha katika jamii inayotuzunguka.
Tunashukuru hiki kituo kuwa hapa Buswelu, maadili yamekuwepo mazuri.
Unaweza kutuma mchango wako kupitia Amana Bank 006 123 301 050 001, jina Markaz Imam Rahil.
Jijini Dodoma, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha kwa 100% makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2025-2026 kiasi cha shilingi trilioni 1.01 baada ya wabunge wote kupitisha kwa kura ya ndio. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Bajeti hiyo inayotajwa kuakisi mageuzi makubwa katika sekta ya maji inalenga kuendeleza kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji hapa nchini.
Kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki. Mheshimiwa Waziri, hongera sana.
Baada ya kupitisha bajeti hiyo, Naibu Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu amempongeza Waziri Aweso na timu yake ya wizara kwa namna wanavyofanya kazi kubwa na nzuri.
Mheshimiwa Waziri, hongera sana, umefanya kazi vizuri sana, umepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais vizuri sana, na nakumbuka tulivyokuwa Same, Rais alikupigia saluti wewe na timu yako. Hongereni sana kwa kweli, mnajitahidi na mmeleta mabadiliko makubwa. Niombe tumjaribu kutazama maeneo ya mjini mjini, Dar es Salaam pale bado kuna shida hapa na pale.
Awali wabunge mbalimbali walipata nafasi ya kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Maji, na hii ni sehemu ya michango hiyo.
Sisi tunayo miradi ya maji ambayo ilikuwa imesuasua kwa muda mrefu. Tunao mradi wa maji wa Mkwiti ambao tunapozungumza leo mkandarasi amekwisha lipwa fedha na kilichobaki sasa ni kumaliza vioski vidogo ili maji yaanze kutoka. Na kwenye hili Mheshimiwa Aweso, pana kamgogoro kadogo ambalo nakuomba sana wakati unafanya hitimisho uone namna unavyoweza kuliweka hili jambo sawa. Lipo deni la milioni 4 la watu wa Makonde kuwadai watu wa Ruwasa. Sasa pamekuwa na shida, maji hayajazwi kwenye tenki pale kwa sababu watu wa Makonde wanadai Ruwasa milioni 4. Kwa hekima zako na busara zako, ili jambo wizara mlichukue na mlimalize.
Akitoa hoja, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewahakikishia wabunge wote waliochangia bajeti hiyo kujibiwa changamoto zao.
Mmechangia katika bajeti yetu ya Wizara ya Maji. Niwaahidi kila mbunge ambaye amechangia katika bajeti yetu ya Wizara ya Maji tutawajibu kwa maandishi ili kuhakikisha kwamba tunaleta kumbukumbu. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii nami niungane na waheshimiwa wabunge kwa dhati ya moyo kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna hata mmoja ambaye asiyejua. Mimi nimepata bahati ya kuwa mbunge katika kipindi cha miaka 10 sasa, na mimi ni mbunge. Hakuna sekta ambayo ilikuwa ya kero na lawama kama Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kusema dhati tu ya moyo, Daktari Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya matatizo ya Watanzania, hasa katika kumtoa mwanamama ndoo kichwani.
Na kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma ndo kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Mtume anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari kwamba a'adhamu dhambi an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, dhambi kubwa kabisa ni kumjalia Allah mshirika. Ni Waislamu wangapi leo ni washirikina? Ndugu zangu, mzee wa hikma Luqman, na yeye hikima zake kubwa zimepatikana wakati anamuhusia mwanawe, ya bunayya ya bunayya. Basi katika hizo ya bunayya zake, mwanangu kipenzi, alimwambia mwanawe la tushrik billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Leo ni mzazi gani ambaye Muislamu wa leo wa Tanzania hapa anayethubutu kumuhusia mwanawe na ushirikina? Watoto wetu nakuta wamevalishwa katika shingo zao vichupa chupa, kwenye mikono ya watoto wetu wamefungwa yani kamba nyeusi nyeusi, nyingine zina mafundo fundo. Huu ni msiba. Bado tuna itikadi kwamba zile hirizi, vile vichupa vya shingo vya watoto vinawasaidia. Wangapi kina mama wanapokuwa wajawazito wana mairizi katika mabega yao? Ni kwamba wanaitakidi kwamba hizo hirizi zinawasaidia. Kwa ndugu zangu, kama wewe umeamua kuwa Muislamu, hebu amua hasa kumtegemea Mola wako mlezi na uache mambo ambayo ni ya kijahilia.
Kila mmoja, tuanza mimi mwenyewe, tujiulize hili swali. Je, kweli tunamdhania vema Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeweka trust kweli kama waumini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye tunamshtakia mambo yetu tukiamini atatujibu, atatupa ufumbuzi wa matatizo. Wote ndugu zangu tunasafiri. Wewe unapopanda ndege kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam au sehemu yote nyingine, rubani humfahamu ni mwanamume au mwanamke, labda umsikie tu kwenye maiki za ndani zile, jina lake hulijui, kabila gani hujui, amekunywa pombe ufahamu. Wewe umekaa kwenye siti ya ndege, umekabidhi uhai wako, mtu anapaisha ndege kilomita zaidi ya 25,000 angani, wala huulizi wala hutaki kujua, umeweka trust. Fama dhannukum bi rabbil alamin, namdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa sisi tunaweza tukaweka trust sisi wenyewe katika vitu kama hivi? Mwenyezi Mungu ambaye ametupa sisi uhai, afya, watoto, mke, mume, riziki, neema zote tulizonazo, Allah huyo aliyotupa neema hizi tunamdhaniaje? Tunamchukuliaje? Tunaishije katika kutengeneza mahusiano baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nayo ni mahusiano ya trust, kumwamini, ukweli wa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qatti'u ankum hibala dunia, zikateni kamba za dunia. Hii dunia inayekushughulisheni, zikateni zile kamba za dunia, ili dunia ishike njia yake na ninyi mshike njia yenu. Wa'alliqu abwabaha, na fungeni milango ya dunia, msiruhusu dunia kwenye maisha yenu. Laqad adraktu sadra hadhihi al-umma, asema nimewakuta wa mwanzo kwenye umma huu ambayo ni maswahaba, yeye ni tabi. Wallahi ma salimu minadh-dhunub, asema na hapa kwa Allah hawajawahi kusalimika na madhambi. Hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ma salimu minadh-dhunub, hawakusalimika na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya mambo. Walakinnahum najau bitauba wal istighfar, lakini walifaulu kwa kutubia baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa hawawema walotangulia, wanatandika mikono yao na kusujudu kwa nyuso zao, wayaqumuna al-laila, wanasimama wakati wa usiku kwa ajili ya ibada. Bidhalika najau alladhina sabaqukum, kwa ajili hiyo ya kuomba msamaha wamefaulu wale walokutangulieni. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yuridu Allahu an yatuba alaykum, Allah anataka kukusameheni ninyi kwa madhambi yenu.
Ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqun nasa bikhuluqin hasanin. Mtume anasema ittaqillaha haythuma kunta, mche Mola wako popote utapokuwa. Wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha mema baada ya mabaya, yale mema yatafuta yale mabaya uliyotenda. Wa khaliqin nasa, na uchangamane na watu au ukae na watu au uishi na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia iliyokuwa njema. Hadithi hiyo ndiyo yenye funguo hizo tatu za pepo. Ittaqillaha haithuma kunta. Funguo wa kwanza, muogope Mola wako popote pale ulipo. Allah subhanahu wa ta'ala anawajengea waja wake, hasa waumini wa kweli, kuwa na utii kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni funguo ya kwanza ya kumtii Allah kila ulipo, na hapa ni kujenga mahusiano yako mazuri wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani. Funguo ya pili, changamana na watu kwa tabia njema, ishi na watu kwa tabia njema, na hii ni miongoni mwa sifa za Uislamu, kuwa na tabia njema. Funguo wa tatu ambao katika hadithi ulikuwa ni wa pili, katika mtiririko wetu ni wa tatu, wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha mema baada ya kutenda maovu, yale mema yatafuta maovu.
Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika miezi inayotambulika mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Fiha arba'atun hurum.
Kati ya miezi hiyo kuna miezi minne mitakatifu, kuanzia mwezi huu wa mwezi wa Dhulqaada na mwezi unaofuata Dhulhajj na Muharram na mwezi wa Rajab. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka katika miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii mitakatifu nafsi zenu. Hakika ya dhulma subhanahu wa ta'ala iharamisha.
Luqman, mmoja katika watoto wake alimuita akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu. Inaanza na suala la kaya. Yeye kama kichwa cha familia ana responsibility ya kusimamia familia yake. Wakitengemaa taifa linatengemaa, wakitengemaa dunia inatengemaa. Anawaambia, ya bunayya aqimi sala, ewe mwanangu, first of all simamisha swala. Jambo la pili, waamur bil ma'ruf, usisimamishe peke yako, waambie na wengine wasimamie mambo ya kheri. Jambo la tatu, wanha anil munkar, usiseme wao ni wao, wakipotea ni wao. Amrisha mambo ya kheri na ukataze mambo mabaya. Wasbir ala ma asabaka, Luqman anamwambia mwanaye katika hilo, subiri atakayokukuta. Watu watakufanyia hila nyingi, lakini simama katika hilo. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika haya ndio maazimio mazuri ya kukuvusha hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, suala la kuamrisha mema na kukataza maovu ni suala la kila mmoja wetu katika hii dunia.
Muislamu anatakiwa awe makini namna ya kuishi katika maisha haya ya duniani, na maisha haya ayaishi kwa akili kubwa. Ndiyo maana mwenye hikma moja anasema, al-uqalau fi hadhihi dunya thalatha, watu wenye akili timamu katika maisha haya ya duniani ni watu wa aina tatu. Akamtaja mtu wa kwanza akasema, man taraka dunya qabla an tatrukahu, ni yule atakayeipa nyongo dunia, atakayeiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Hayuko tayari kudanganywa na kutekwa na dunia. Huyu ni mtu mwenye akili timamu. Na mtu wa pili, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule ambaye ameanza kulijenga na kuliandaa kaburi lake kabla ya kwenda kuingia katika hilo kaburi. Kaburi linajengwa kwa ibadati mbalimbali, kwa khairati mbalimbali, kwa mema mbalimbali. Na mtu wa tatu, man arda khaliqahu qabla an yalqahu, ni yule ambaye anamridhisha Mola wake kabla ya kwenda kukutana naye. Hafanyi mambo ya kumkera Allah, anafanya mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio watu wenye akili katika ulimwengu huu.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali, ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Pate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV na mimi Hilal Seif Riyami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la wakimbizi wa Sudan wanaoingia katika nchi ya Chadi. Taarifa ya UNHCR imeelezea kuwa takribani watu 20, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wamekimbilia Chadi katika wiki mbili zilizopita kutokana na kuongezeka ghasia na mapigano katika jimbo la Darfur, hasa kwenye mji wa El Fasher. Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa katika kipindi cha wiki tatu zilizopita Zaidi ya raia 540 wamethibitishwa kuuawa huko Darfur Kaskazini, huku vita kati ya jeshi la Sudani na wanamgambo RSF vikiendelea kusababisha maafa makubwa na sasa vikiwa vimepamba moto katika mji wa Port Sudan. Tangu Aprili 15, 2023, RSF imekuwa ikipigana na jeshi kwa udhibiti wa Sudan, hali ambayo imesababisha maelfu ya vifo na kuibua moja ya migogoro mikubwa zaidi ya kibinadamu duniani. Kwa mujibu wa Umoja Mataifa, zaidi ya Wasudani 20,000 wameuawa na wengine milioni 15 wamelazimika kuhama tangu vita vianze. Kwingineko, India imefitua makombora kadhaa ndani ya ardhi ya Pakistan mapema alfajiri na kusababisha vifo vya watu 8 katika mashambulizi yanayoweza kuzusha vita baina ya nchi hizo mbili jirani na hasimu wa miaka mingi. Mamlaka za Pakistan zimesema makombora ya India yalilenga jimbo linalozozaniwa na pande hizo mbili la Kashmir pamoja na mkoa wa mashariki wa Punjab. Moja ya makombora liliupiga msikiti kwenye mji wa Bahawalpur na kusababisha kifo cha mtoto mmoja na kujeruhiwa watu wengine kadhaa. Waziri Mkuu wa Pakistani Shehbaz Sharif amelaani mashambulizi hayo ya anga na kusema nchi yake inayo haki ya kulipa kisasi kwa hujuma hizo za India alizozitaja kuwa kitendo cha kivita. Mvutano kati ya mataifa hayo mawili umezidi makali mnamo wiki za hivi karibuni tangu India ilipoilaumu Pakistan kwa shambulizi la wanamgambo lililotokea mwezi uliopita jimboni Kashmir. India inasema Pakistan inawaunga mkono wale waliotenda tukio hilo lililosababisha vifo vya watu 26.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah, panapo majaliwa wake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Sefriami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.